Mzimu inakufuatilia na inataka kukufanya kama mjinga mjinga kidogo. Kwa hiyo umewahi kufunga? Ha? Sasa unaenda unafunga kama siku 3, unafungua jioni, lakini usisahau kunywa maji. Siku 3 hizi utasogezwa hichi kitu kinachokubadilisha. Nyosha mkono huku, sema: Ee Yesu, tunavunja madhabahu zinazofuatilia watu hawa kwa jina la Yesu. Kwa sababu hii ni kama umeingizwa pasipo wewe kujua, lakini sasa hivi haitachomoza kwa wingi. Endelea kuomba sana ili ikae mbali na wewe, kwa sababu itakunyima mambo mengi mazuri mbele. Ndio maana wanawake wanaambiwa lilieni nafsi zenu na watoto, nafsi zenu na watoto wenu. Yaani wakina mama walilie nafsi zao na watoto. Wababa tulipofika tukaambiwa barikini watu, barikini watu. Kwa hiyo kazi ya baba ni kubariki, kazi ya mama ni kulia kwa ajili ya familia, pamoja na mume pia. Sababu mume akikengeuka, kama hujapiga magoti sawasawa, hawezi kurudi, taishia moja kwa moja. Nyosha mikono yako huku ukiwa umefunga macho yako, sema: Ee Yesu, hiyo nguvu ya mzimu inayotesa koo mbalimbali, tunaachilia damu ya Yesu kwa ajili ya kung'oa hiyo roho ndani yangu, ndani ya watu waliosimama mbele ya mtumishi, kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu usimwachie akaanguka, hiyo nguvu ikang'oke ndani, ikang'oke ndani kwa jina la Yesu. Piga chini, chini, piga, ng'oka, ng'oka, achia. Hapa pia kuna hiyo nguvu, piga, ng'oka, ng'oka, achia, achia. Nguvu ya mzimu inayofuatilia familia, achia, piga, achia, achia, achia. Naomba nyanyua mikono nikubariki sasa. Nyanyua mikono yako juu kabisa, yote namna hii. Kama kuna kitu cha kuombewa kinyanyue. Mama Kesi, usimamie, utafunga siku 3. Initiative achana nacho. Nyanyua tu mikono yako juu kabisa. Watoto nimeshawawekea mikono kwa ajili ya shule, Mungu atawafanikisha vizuri. Watoto waliokuwepo nyumbani nilimalizana nao. Kwa hiyo kama wale ambao hawakupakwa mafuta hawakuwepo, nikienda hivi walikuwa wako pale. Nyanyua mikono yako juu, utasema amen. Na kutamkia baraka ambazo hazipimiki. Mungu akakulisha usiku na mchana. Adui asikuone usiku na mchana. Bwana anaenda kukufutia mapito yako. Bwana anaenda kukufutia machozi yako. Ukasimame kuwa imara katika maisha yako. Bwana akakuonekania unapotoka na kuingia. Nafsi yako ikaburudike. Nafsi yako ikapokea mkono wa heri. Na kutamkia baraka zako zije kila siku. Ukafanye biashara ukafanikiwe. Ukafanye kazi ukafanikiwe. Roho ya manung'uniko naifuta ndani ya maisha yako. Hebu nyanyua mikono hivi. Hebu muombe Mungu roho ya manung'uniko ikuachie wakati naomba. Baba, katika jina la Yesu, roho ya manung'uniko ambayo imekaa ndani ya vifua vya watu wako, wamesababisha mpaka baraka zitokee ndani yao kwa sababu ya roho ya manung'uniko. Baba, ninafuta hiyo roho, iamuru hiyo roho ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya manung'uniko ikaachie maisha yako. Hiyo roho ya manung'uniko ambayo imesimama juu yako, ambayo imesimama kama kitanzi, ikapate kukuachia kwa jina la Yesu Kristo. Hebu omba tu hiyo roho ya manung'uniko ikatae
Mungu, kataa roho ya manung'uniko, kataa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo roho ya manung'uniko iliyoko ndani, kataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kukataa kwa jina la Yesu. Usiondoke na manung'uniko, usiondoke na mambo ya kujadili jadili ovyo, maana roho ya manung'uniko ni roho ambayo inazuia baraka. Roho ya manung'uniko ni roho ambayo inazuia hata nguvu ya maombi. Roho ya manung'uniko huzuia mema watu. Umekuwa na hasira, umekuwa na chuki, umekuwa na roho ya faraka, ni roho mbaya ambayo inaleta uharibifu ndani yako. Kataa hiyo roho ya manung'uniko kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Twende tumshukuru Mungu. Baba, ninasema asante Mungu mwenye nguvu, ninasema asante Mungu wa milele, maana unatuondolea roho ya manung'uniko, Mungu wa rehema. Asante mfalme wa falme, Mungu wa miungu yote Bwana, asante kwa ajili ya ibada ya Baba wa mbinguni, maana aliyefanya yote katika yote ni wewe peke yako, Mungu wa rehema. Ninakuomba Mungu mwaminifu, kila mmoja anayetoka mahali hapa Baba, ukawe Baba wa mbinguni kwa utukufu wako Bwana, ukawahifadhi Mungu wa rehema, wafiche katikati ya bawa zako Bwana, wafike salama katika miji yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, na wakabidhi wote mikononi mwako. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya nguvu yako, asante kwa ajili ya amani yako Bwana, asante kwa ajili ya upendo wako Baba wa mbinguni, maana umetupenda upeo. Sifa na heshima na utukufu ni zako Mungu Baba Mtakatifu. Sote tuseme amen. Barikiwa na Bwana, ufike salama.